MZIZIMA Derby ni leo DJ Maniuzo.
Leo
Simba kwa muda wote ambao wamekuwa wakikutana na Azam FC, yani ukichukua matokeo ya jumla ya Simba na Azam, Simba amekuwa amefungwa mara nyingi zaidi.
Azam. Unasema?
Simba amefungwa mara nyingi zaidi.
Na Azam.
Yes, Simba amefungwa mara nyingi zaidi kuliko Azam FC. Kwa katika hizi timu ambazo kila msimu huwa zinapambania ubingwa, kwa maana Yanga, Simba, Azam, ambazo huwa malengo yao wanapofanya usajili, malengo yao wanapoanza msimu ni ubingwa. Simba ndiyo ambaye ameonewa zaidi, kwa maana Simba amefungwa mara nyingi zaidi na Yanga katika historia, lakini Simba amefungwa zaidi na Azam FC katika historia. Lakini current kuanzia 2015 kusogea juu, Azam FC amekuwa akifungwa na Simba, yani misimu ya hivi karibuni. Unaendelea DJ Maniuzo?
Nakuelewa nakupata.
Yes, kwa sababu Azam FC ilianzishwa mwaka 2005, lakini kuanzia mwaka 2015 hivi wamekuwa wakipeana peana, 2018 hivyo hivyo, misimu minne mitano Simba amekuwa akipata matokeo mbele ya Azam FC, lakini overall kwa matokeo ya jumla Azam FC ameshinda mechi zake nyingi dhidi ya Simba kuliko vile ambavyo Simba ameshinda mechi zake dhidi ya Azam FC. Lakini mchezo wa leo ni mchezo wa kipekee ukitofauti sana. Tulishuhudia mchezo wa kwanza jinsi ambavyo ulikuwa katika dimba la Amani Stadium, na bado Simba alinufaika tena na makosa ya waamuzi. Nikikumbuka ule mchezo, goli la Fabrice Ngoma, goli la pili la Fabrice Luamba Ngoma ilikuwa ni clear offside, anapiga free header, ilikuwa ni mpira uliokufa na Simba ukanufaika na goli la Fabrice Ngoma, goli ambalo kama mwamuzi angekuwa yuko fair, maana yake bado pengine Azam FC wangekuwa na ile motivation ya kuweza kusawazisha, kwa sababu goli moja muda na wakati wowote, hata dakika 90 ama dakika za nyongeza, watu wanasawazisha, mchezo unamalizika hivyo. Lakini mnapopata goli la pili katika mazingira ambayo si sahihi, timu ambayo imeongeza goli huwa inanyong'onyea na timu nyingine ambayo imepata lile goli inaongeza morali. Kwa hiyo mchezo huu wa leo ni mchezo wa kipekee, lakini to me DJ Maniuzo kwangu mimi ni favorite. Amri
Sasa mimi nataka kujua hapa kati ya Simba na Azam.
Ndio.
Leo nani anaingia kama nani? Maana yake matokeo ya Azam yamekuwa yanatushtua sana.
Simba anaingia kama favorite. Current katika michezo mitano iliyopita Simba amepata matokeo mazuri kuliko Azam FC. Simba ametoa sare dhidi ya Fountain Gate katika duru hili la pili. Simba ametoa sare dhidi ya Fountain Gate bas, lakini Azam FC nafikiri walifungwa na Pamba Jiji CCM Kirumba, lakini wakaenda draw na Coastal Union.
Wakaenda draw na Coast Arusha.
Kwa hiyo Azam FC hana form nzuri hasa katika duru hili la pili dhidi ya Simba ambaye ina form nzuri sana.
Kwa hiyo leo karata anapewa Simba.
Simba ni favorite kwenye huu mchezo, lakini hata kuna kautamaduni fulani Azam anapokutana na Simba mechi huwa sio ngumu sana kama vile Azam anapokutana na Young Africans.
Tatizo
Hiyo iko hivyo. For the history inaonekana hivyo. Hata katika
ndio hii minong'ono ya watu inayozungumzwa mitandaoni.
hata mimi sitaki kuzungumzia hiyo minong'ono.
Mama, mbona unataka kuzungumza huko, unataka kutupeleka huko
Hata kwenye mauziano ya wachezaji ni rahisi sana wachezaji kutoka Azam kwenda Simba, lakini sio Azam kwenda Yanga.
Konda Yanga?
Otherwise labda mchezaji awe huru, lakini sio kwamba Yanga akamnunue mchezaji kutoka Azam FC ambaye alikuwa anatumika.
Mama, nataka utuweke sawa hapa bwana.
Legendari wa masuala ya mpira Amri Kiemba wakati anacheza Azam anasema Azam anavyojiandaa kucheza na Yanga ni tofauti kabisa.
Tofauti.
Azam akiwa anajiandaa kucheza na Simba ni kama anajiandaa kwenda kucheza na Ken Gold Azam FC.
Manake tulikuwa hatuoni tension yoyote ambao wanaojipa Azam wewe.
Ndo maana yake. Lakini kipindi chote ambacho Amri Kiemba alikuwa Azam FC, Azam
Azam wewe. Sawa, mengi zaidi.
1:15 mpaka saa 3 kamili za usiku ndani ya Sport Junction, mengi zaidi ya.